Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Na nitashangaa kama shawai hata kuniwaza, huwa silali kabisa kimwaza yeye, hey. Nikifumba macho yangu namwona yeye, hey. Huwa silali kabisa kimwaza yeye, hey. Nikisinzia kidogo tunamwota yeye, Playboy usimwambie, hey. Playboy. Hiyo ni ngoma yangu ambayo nimefanya na Wema Sepetu, inaitwa Playboy. Na Playboy inamzungumzia msichana ambaye ametokea kumpenda Playboy, lakini kisirisiri hataki ajue kwa kuhofia kuchezewa. Yeah. Kwanza mimi nilianza na video vixen kama video queen, hiyo ndio ilikuwa career yangu ambayo nilianza nayo, kwa sababu unajua actually huwezi kuwa straight tu ukafika kwenye mziki ukajikuta kwamba unafanya mziki. Wengine nawatokea hivyo, lakini kwangu mimi nilianza na video kama video vixen, then nikaja nikashiriki Umisi, is whereby nikaja nikakutana na Daxo Chali, kwa sababu Daxo first time ananiona mimi aliniona kwenye jukwaa la Umisi. So mimi nilikuwa simfahamu. Then so after baadaye akawa anatafuta video vixen katika video ya Dino. Akawa anawasiliana sasa na rafiki yangu anaitwa Natasha. Anambia bwana Natasha, nataka uje kwenye video na nini na nini. Lakini Natasha alikuwa na mitihani, so akaniambia Kim, bwana chekiana huyu mtu naenda kashoot video. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana vitu vya video, camera, yani chochote kinachohusiana na camera. So nikaona fine opportunity nzuri. So nikawasiliana na Daxo, pia nilikuwa simfahamu wala sijui kama Daxo Chali na nini. Akandirect, nikafika location, tukashoot video mpaka kuisha, lakini baadaye kwa sababu tulikuwa models wawili, akasema okay, kuna opportunity mbili, kwa sababu ukiangalia kipindi mimi niko location nilikuwa naimba imba. So aliniambia bwana dada, unajua kuimba, lakini mimi nilichukulia kama point tu kwamba ile mtu anavyokuambia labda dada umependeza, utasema asante. So lakini alikuwa yuko serious. So baada ya video, baadaye akaniambia okay, chagueni vitu viwili, mnataka kulipwa au mnataka kusaidiwa. So my friend akasema bwana, mimi nataka unilipe. Ila mimi sijui ni kitu gani ambacho kilitoka tu moyoni from nowhere, sikujali thamani ya pesa. Nikamwambia bwana, mimi nataka unisaidie. Kwanza contract, labda niseme ni contract ambayo haiko professional, kwa sababu ni mkataba ambao haukuwa na mwanasheria wala shahidi. Ni ile kwamba bwana Haitham, sasa hivi tunataka tufanye kazi, kuna karatasi hizi hapa, soma vipengele hivi, na ni vipengele ambavyo viko open na very simple. Ni kwamba ukivisoma unajua kabisa mimi msanii nataka nifanye hiki na hiki na hiki ambavyo vinahusiana na mziki. So nikaona kwamba labda hii ni kithibitisho tu kwamba labda kuna vitu tu ambavyo wewe usifanye kwa kufikiria kwamba kuna mtu niliingia naye mkataba. So ni contract ambayo haikuwa na mwanasheria wala shahidi, na pia hakusika Master J wala Marco Chali, kwa sababu mimi sikuwahi kusaini mkataba eti Marco Chali akawepo au Master J akawepo. Yeah. Actually I think hiyo itakuwa ni jukumu la Daxo Chali, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi vizuri na Marco Chali sana, hata so sometimes so lazima uende studio record, sometimes tunaweza tu tuka meet pale studio tuka have fun. Kwa hiyo tulikuwa anatutambua na anatuona studio na anasikiliza kazi zetu. Hata Master J actually nisha meet naye kama mara mbili akija studio na ashai kutukuta pale. So hajawahi kutuuliza chochote wala kutuambia chochote. So I think si tukawa tuna ile imani kwamba labda Daxo ndo mtu ambaye labda anaongea nao na nini, yeah. Lakini mkataba ambao hauko official. Yaani kwanza hivi vitu ni vitu ambavyo kwanza watu hawavifahamu, hawajui vilikuwaje au vipi, lakini unajua mtu ukiwa sehemu mpaka mtu anakwambia amekaa miaka 5, unajua kuna challenge nyingi behind. So unakuta mtu unavumilia, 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 unavumilia mpaka the point unaona kwamba sasa uvumilivu wangu tena mimi nimeshafanyaje? Nimechoka. So ni vitu ambavyo Daxo alikuwa akitufanyia wasanii wake baadhi ya vitu before, so mpaka hii situation ilivyokuja tu, kwa sababu tuseme ni kitu ambacho kama kimelipuka tu, kwa sababu yeye aliamua kupost bila kumuita msanii wake yoyote kwamba bana eti njoo tuongee, kwa nini umefanya hivi, umezingua kwenye kazi, siwezi tena kukusimamia. Sisi wenyewe tunashangaa, tumeona tu kwenye Instagram ka confirm, hata tukiuliza hatujui sababu ya msingi. Yeye mwenyewe hawezi kutuambia sababu ya msingi, na mpaka leo hii hajatuita kusema wasanii wangu hivi hivi. So ni kitu ambacho ni maamuzi yake, aliamua tu mwenyewe, sijui alifikiria nini, sijui aliwaza nini, I think ni yeye mwenyewe. First situation kwanza, mimi sikuwa na matatizo yoyote na Daxo Chali, hatuwahi kugombana labda siku mbili kabla ya tukio kutokea au wiki, sikuwahi kugombana naye. Lakini from nowhere, unajua kwanza Daxo ni mtu ambaye alikuwa na Instagram zetu ambazo alikuwa anazitumia bila ridhaa yetu. Sisi tulimwambia Daxo kuwa na Instagram zetu, lakini usizitumie vile ambavyo wewe unataka kuzitumia. Na yeye alisema kwamba mimi nitakuwa nazitumia, for instance, labda msanii unahitaji kupost cover alafu hauko online, hauko on time. So mimi nikiwa kama mtu ambaye nakusimamia na labda nina bando, niko on time na nimeona kitu unahitaji ukifanya, ninaweza nikaingia kwenye Instagram yako na nikapost. Lakini yeye akawa anafanya tofauti, anaingia kwenye DM, anajibu watu message. Sometimes like wewe ukipost, unajua mtu una feel kupost picha, though yeye anakwambia mbona post picha ambayo haina quality, lakini wewe umeona ni kitu kizuri, umeposti kwa sababu wewe unapenda na ile ni page yako. So hakwambii chochote, akiingia anafuta picha, comment anafuta, au labda ulimfollow mtu fulani, au labda mtu fulani hataki kukuona upo naye, anaingia na block. So alikuwa anafanya vitu ambavyo hata sisi wenyewe pia vilikuwa vinatukera. So tatizo likaja kutokea Nini, alikuwa na chat na boyfriend wake DM. You never know, mtu akiwa na chat na boyfriend wake ana chat kitu gani, kama ni mahusiano au ni kazi au ni kitu chochote. So from nowhere yeye alichokifanya akabadilisha password, kwa sababu ile account si anayo kwenye simu yake, akabadilisha password. Nini akashangaa. Na Nini hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu mimi na Nini ni watu ambao tuko very close na watu ambao tuko karibu. So akaniambia, bwana Kim, mbona una Instagram yangu imebadilisha password? Mimi nikamwambia, kwani kuna tatizo gani? Na sisi kwa sababu tunamjua Daxo Chali matatizo yake. So tukaona ngoja tutulie tuone what next. Baadaye tunaingia tena Instagram tunakuta biography imefutwa. Ya Nini kwamba ni msanii wa MJ Records. Kabla bado hajanichukulia mimi hatua au kuposti kwamba eti nimeacha kumsimamia Haitham na nini. Then baadaye tunashangaa sasa sababu kuna mmoja mtangazaji wa kituo fulani siwezi kutaja, alinipigia simu, bwana Haitham, bwana naona hivi kuna tatizo gani? Mimi nikamwambia siwezi kujibu chochote kwa sababu sijui nini kimetokea. Baada ya muda kadhaa sasa huyo mtangazaji akampigia simu Daxo Chali. Daxo alichomjibu akamwambia, sasa hivi siwezi kufanya interview, kwanza ngoja nikamilishe kwanza kuvunja mikataba yao, alafu ndo nitafanya interview. Sasa mimi nikaa nashangaa, unavunja mkataba ukiwa na nani? Wakati tuna sign ilikuwa mimi na wewe. So baada ya hapo tunaona tu Instagram kaposti akiweka picha yangu pamoja na Nini kwamba nimeacha kuwasimamia wasanii hawa. Sijui mtu yoyote akitokea, I don't remember aliandika kitu gani, lakini ni kitu ambacho kiliwadhihirishia watu kwamba mimi na Nini hatuko MJ Records. So sisi wenyewe tukawa so surprised na ile post, na mimi pia nikaenda kucomment kwenye ile post nikaambia hata sisi tuna mengi ya kuongea, but time will tell, you know that. Kwa hiyo nilimwambia kwa sababu yeye alichokifanya ameamua kukifanya bila kumtaarifu mtu yoyote na wala kumuita msanii wake tu kumwambia kwamba wewe umefanya hivi hivi na hivi. Na sababu anayoiongelea yeye kwamba mahusiano yetu sisi yameharibu CV ya studio ni kitu ambacho hata ukimwambia mtu ambaye ana akili timamu haiwezi kumuingia akilini, kwa sababu hajawahi kuniita studio nikamwambia Daxo siwezi kuja kwa sababu niko na boyfriend wangu, au labda sijui nafanya nini siwezi kuja. Muda wote anaponipigia simu mtu on time unaenda. So ni vitu ambavyo havieleweki, hata sisi wenyewe hatujui sababu ya msingi ni nini. Tangu nimekuwa signed MJ Records, MJ Records haijawahi kusema kwamba eti niwatafutie sehemu wasanii mkae hapa au vipi. Mimi nilikuwa naishi mimi kama mimi. So unakuta sometimes home, like kwa sababu mimi nakaa mbali, mamangu anakaa airport, the same place ambapo pia tunakaa mimi na Nini tunakaa same street. So unakuta labda kesho una interview asubuhi, huwezi kukaa airport wakati asubuhi na interview, utoke airport ukurupuke labda una interview labda Mikocheni au una interview Sinza. So unakuta maybe unatafuta pesa yako, unachukua labda hoteli au room, au maybe una ndugu au dada au rafiki ambaye yuko karibu, then unakaa. Lakini ni kitu ambacho tulikuwa tukihangaika sisi kama sisi kama wasanii wenyewe kama wenyewe na sio MJ Records. Na date na Bryson.
Anajulikana kama Boshan, watu wengi wanamjua kama Boshan kwenye Instagram page yake. Kwanza siwezi kusema kwamba ni Boshan au ni ex, siwezi kuexpress kwa sababu sio mimi niliyetamka kwamba mahusiano ndo yameharibu CV ya Kwa hiyo yeye ndo anaweza akaja kusema kwamba Haitham, mahusiano yameharibu CV ya studio, nilikuwa na nani, nilikuwa nikidate na nani ambaye alimdistract yeye nikashindwa kufanya naye kazi. So siwezi kuexpress my personal life like eti nilikuwa na ex alafu eti ndo amesababisha. Yeye ambaye alitamka hicho kitu aje aseme kwamba Kim alikuwa na fulani ambaye alinidistract mimi kama msimamizi wake nikashindwa kuendelea kufanya naye kazi. Yeah. Kwanza mimi kuwa MJ Records au kusimamia Daxo Chali kulikuwa hamna makubaliano yoyote. Unajua sisi kwanza tumekutana wote vijana, sio kwamba Daxo eti ni mtu mzima kwamba ukienda asubuhi utamwambia shikamoo boss. Hapana, ni mtu ambaye kijana mnaheshimiana, alafu kila mtu ana background yake, kila mtu ana past yake, kila mtu ana maisha yake. So ilikuwa ni vitu tu vya kushauriana kwamba mimi nikikosea ni shauri, au wewe nikikuona unakosea na kushauri. Lakini ye system alikuwa anaitaka, alikuwa anataka kutumiliki kama vile watu labda wanavyosema kama wake zake. Kwa sababu alikuwa akitukataza sisi tusiwe na mahusiano, kwamba kwa nini unakuwa na mahusiano na mtu fulani. Sawa, wewe ukiwa kama mtu ambaye una akili zako timamu unakuwa unajiuliza kwa nini huyu mtu hataki niwe na mahusiano. Kwa hiyo unakuja kuchunguza kwamba yeye kuna vitu anakuwa anakuambia, mtu kama anaikusimamia anakuambia vitu vya kipumbavu. Mtu anakusimamia anakuambia oya, tusepe, twende sehemu fulani, twende kafanye mambo fulani, au bwana da mwanangu, yani mimi nakuelewa kichizi yani. Unajua zile kauli fulani ambazo za mtu ambaye unajua kabisa huyu anataka kitu fulani. So wewe ukishamwona mtu wa hivyo, wewe kama wewe unajaribu kumuingizia kwamba kazi bwana, hivi mwanangu ile ngoma itatoka lini? Ah, tulia kwanza, tulia. Kwa hiyo so unaona okay, kazi haziendi, lakini still yeye kuna vitu ambavyo yeye anavitaka. Na ukiangalia mimi kiukweli sijawahi kumkubali Daxo Chali kimahusiano, yani kumtamani au kumfeel sijawahi. Yani haijawahi kutokea hicho kitu. Na yani Daxo ni mtu ambaye hata sijui hata iweje, siwezi kufanya chochote, hata kumkiss siwezi. Yani ni mtu ambaye unajua yani simfeel. So haikuwa rahisi kusema kwamba yeye anachokitaka mimi nikifanye kama anachotaka, and that's why all this zinatokea, kwa sababu alichokuwa anakitaka hakikuweza kufanikiwa. Kwa hiyo akaona kwa nini huyu anakuwa na mchizi fulani afu mimi nikimtokea na nikataa, kwani huyu mchizi ana nini? So akawa anaingiza kazi kwenye mahusiano, private life, personal life anaingiza kwenye kazi. Kwanza tangu nimefika pale MJ Records, tangu naanza najuana na Daxo Chali miaka 5, boyfriend wangu hakuwahi kufika studio. Kwanza mimi boyfriend wangu huwa anaheshimu sana kazi yangu, na kama namwambia naenda studio kwenye kazi, hawezi kusema eti twende tukakae wote hadi umalize. Labda otherwise kama naye anapenda mziki na anataka labda kusikia mziki, kwa sababu studio ni sehemu ambayo huwezi kutoa limit eti usiingie na mtu fulani, unajua. Kwa hiyo boyfriend wangu mimi hajawahi kunidistract kabisa kwenye kazi yangu, kuniambia kwamba Daxo Chali akupigia simu saa 6 sijui usiende studio, hamna kwenda. No. You know, kwa hajawahi kutokea kitu kama hicho kwamba eti nimeenda studio friend wangu akanifuata labda muda ambao umefika nataka kurekodi akaniambia tusepe tuondoke. Ni huwa yani anapenda sana kuheshimu kazi yangu. Vimekuja kutokea leo kwa sababu labda niseme alikosa tu, alikuwa na upungufu wa akili wa kibiashara, kwa sababu unajua mpaka nimerekodi mimi album 3 tuna focus biashara, tu focus tena vitu vingine ambavyo vya nyuma vimepita, sijui mimi nilikuwa na nani, sijui nilikuwa na maana. Kama nimefanya album 3 nimerisk time yangu, nimerisk pia afya yangu. Sometimes unakuta studio unakesha mwezi, ukitoka hapo unaumwa typhoid, unaumwa UTI, unaumwa malaria, yani kwa sababu unajua ambacho utakuja kukipata baadaye. So nahisi alishaona kwamba huyu mtu mimi nina ngoma zake, afu achana kuwa na ngoma zake kwamba okay ana YouTube account ambayo ni Vivo, you know. Kwa hiyo alifikiria vitu ambavyo ni vya kipumbavu, hakuwa na akili ya kibiashara kwamba okay hata mimi nikimwachia Haitham hizi video, nikimwachia ngoma atafaidika kitu gani? Kwa sababu kama mtu ambaye anakusaidia hata kama amekuacha anapenda kuona wewe unafanikiwa, lakini Daxo ni mtu ambaye hapendi mafanikio yako. Kaingia kwenye YouTube account yangu kafuta video. While kwenye hizo video sio kwamba alihaso, mimi niliweka 4 tu nikiitwa location, cho location, nguo za kuvaa hizi, hata mimi niliumiza kichwa, nimetumia pesa zangu, nimetumia muda wangu. Director anakuja Bongo tushuti video, manager anakuambia sina hela. Hivi hicho kitu kinaingia akilini. So unakaa hata msanii unakuwa unajiuliza mimi niko katika situation gani? Nipo katika mazingira gani? Lakini kwa nini vyote havikutokea? Kwa sababu unaamua tu kuvumilia, unaona Labda ukiangalia kweli ye mwenyewe kijana ndo sasa hivi, kwa sababu Daxo hakuwahi kumanage wasanii, hakuwahi kuwa na lebo, hakuwahi sasa hivi ndo Daxo watu wanamsikia anatengeneza mangoma katika wasanii tofauti tofauti na pia ana manage wasanii. So nikaona labda kwa sababu hakuwahi kumanage na nini, kwa hiyo tumvumilie, hata akipata kidogo, sisi tumeaswa hapa, tumehangaika hivi, tume communicate naye, vitu vinaenda. Lakini sasa yeye alishindwa kufikiria hicho kitu, mwisho wa siku ndo kafanya vitu kama kwanza Instagram account yangu, unajua Nini ni mtu fulani ambaye labda tuseme ni mpole. Mimi hivi vitu vilikuwa vinatokeaga before hata Daxo hajaanza kumsimamia Nini. Kipindi mimi nipo na Daxo tu, tuko wenyewe kama wenyewe, alikuwa anafanya hivi vitu, sometimes ana control, anakwambia hamna kuongea na wasanii kwenye simu, au namba mpya ikiingia kwenye simu hakikisha unanambia, usipomwambia na kumind tena, anaweza akakufukuza kwambia sepa nyumbani, anaita bajaji au usafiri, sepa nyumbani. Ukisepa ukifika nyumbani unakaa mwezi, wiki mbili, akushtui studio, ukimpigia simu apokei. So ikaenda hii situation, mimi kile kitu nikaa nakerekwa mpaka mama yangu mzazi akaamua kuingilia. Akaja studio, na hiyo siku ambayo alikuja studio ilikuwa ndo final ambayo mamangu sasa ilifikia tu alichoka, kwa sababu hata Daxo pia ashai kumjibu dharau mamangu. Mtu ambaye amemkabidhi mtoto wake kwamba wewe unataka kufanya kazi na mtoto wangu sawa, lakini nafikia tu hadi anamjibu dharau. So unakuta mzazi hawezi kupendezewa na hicho kitu. So ikafikia tu hadi anakuja studio akaa anaulizwa sasa, kwa sababu hiyo siku alivyokuja tulikuwa mimi, mama pamoja na Dr. Chali alikuwepo pamoja na Daxo. Akaulizwa like, okay, kwa nini wewe una mind huyu Haitham kwa sababu amefanya vitu gani? Oh, kwanza unajua ni mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu alitoka akaenda pembeni akaenda kuleta begi. Sasa nika najiuliza ile begi alienda kuchukua la nini? Eti anatoa begi, ndani kuna diary, anatembea na list ya boyfriend zangu ambao mimi nishakuwa nao. That's my past. Kwamba okay, na mind Kim kwa sababu Kim asha date na huyu na huyu. Wewe unategemea mimi nikikutana nao watu wananichukuliaje? Wanakuchukuliaje wewe nani yangu? Sio boyfriend wangu, sio mtu ambaye tuna mahusiano. So wanakuchukuliaje kivipi? Unajua hata Chali alikuwa so surprise, akamwambia Daxo, kitu unachokifanya sio sawa. So since then Daxo akatoa tamko akasema kuanzia leo sitamfuatilia Haitham, sitaingia kwenye Instagram, sijui na vitu gani. Kama ni hivyo tutadili kwenye kazi. So kweli Daxo akapunguza, akawa ingii DM zangu, akawa ameuchuna. Sasa akaanza sasa kumfuatilia Nini, kwa sababu Nini si alikuwa hajapitia bado vile vitu ambavyo Daxo Chali amemfanyia. So mimi kwa sababu nilimwona Nini mdogo, alafu nikaona nisipomwambia tabia ya Daxo Chali, aidha yeye anaweza akabugi akapitia sehemu ambayo sio. So nikaa nakaa na Nini, namwambia Nini, kama ni talent na kipaji ni chako, ishi hivi, huyu mtu anataka hivi, ishi naye hivi. So ikaendelea ikaendelea mpaka baadaye sasa unakuta Nini anakwambia Daxo Chali ameniambia hivi hivi. So wewe unakuwa so surprise kwa sababu ni kitu ambacho wewe kishai kukutokea. Kwa hiyo unamwona kabisa huyu producer ambaye hana akili na ni mpumbavu, kwa sababu pia naweza nikasema hana nidhamu. Huwezi kunitaka mimi kimahusiano alafu utoke at the same time uende kwa Nini tena umtake kimahusiano. Alafu ukikaa kwa watu ana tabia ya kuongeaga, mimi sipendagi mademu weupe, sipendagi watoto weupe yani, alafu nakuwa najiuliza like mimi mweupe. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ulikuwa unataka ukamilishe lengo lako kwa sababu tu umenisaidia kimziki. So mimi tayari akili yangu ilikuwa ishanicheza, nikaona huyu mtu hana lengo la kutusaidia, and so over kuna kitu anachokitaka behind. So unajua kula na kipofu, so tukawa tuna deny the way yeye anavyotaka. Na ukiangalia account ya YouTube ameenda fine, amefuta videos. Kwa mimi sio shida kwa sababu kufungua account nitafungua mpya, nita upload video zangu na nini. Na kwenye swala la Instagram hawezi kuingia kwenye Instagram yangu account kwa sababu Instagram hakunipa yeye. Ukiangalia ile Instagram ya Nini, kwa nini alichukua? Kwanza ile account Nini at first account yake ilikuwa hacked na mtu tu ambaye sio Daxo Chali. Kwanza watu wajue kwamba Daxo ni mtu ambaye ana haki sana account za watu. Anajua sana kuhaki account za watu. So ile account ya Nini ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa hacked na mtu mmoja anaitwa Pop Sound. Ni a friend of Nini, ni mtu ambaye anamjua Nini. So sisi tulikuwa tunashika sometimes simu ya Daxo Chali. Kwa katika kushika hivi tukaona mbona kuna account nyingi nyingi hapa za Instagram. Kuingia tukakuta ile account ya yule mtoto ya Pop Sound. Alafu yule mtoto akawa analalamika, bwana account yangu imepotea. Daxo alipogundua kwamba sisi tumejua, akabadilisha username. Akawa anaita Huda sijui kitu kitu gani. Then baadaye akamtafuta mchezaji akamwambia, bwana nasikia account yako imepotea sijui mimi naweza kurudishia, nitumie kiasi fulani cha hela. Yule mtoto akamtumia Daxo hela ambayo walikubaliana, akairudisha. Baada ya masaa kadhaa akaihaki tena ile account kwamba ionekane kwamba sio yeye aliyohaki. Yule mtoto akaanza kutafuta account yake, akaja kuikuta kwa mtu ambaye anauza magari. Ile account yake akamwambia, bwana account umeuziwa, na akamwambia bwana account mimi nimeuziwa na Daxo Chali. So Huyo mtoto yuko so surprised na bado yani ni mtu ambaye hata ukiongea naye anakwambia yani kitu ambacho alikifanya Daxo sio kitu kizuri. So Daxo akaamua kuchukua ile account akampa Nini. Sasa hivi ambao ukiangalia Instagram haipo, kabadilisha jina, sio na vitu gani, sio ndo kampa huyo mtu, sababu tunaona ndio inapostiwa magari na nini. So I think ndo atakuwa ndo huyo mtu ambaye amemuuzia. Kwa hiyo aliweza kuicontrol account ya Nini kwa sababu yeye ndo alimpa. Ndio maana akawa na power kuingia DM ya kujibu message. Mimi kwangu hawezi kuingia kwa sababu account ile nilitafuta mwenyewe, nilianza kutafuta followers from the start. Mimi mwenyewe kusema kwamba chukua account hii ndo nakupa eti hiyo ya kwako, kunipa jina la Instagram. Haitham ni jina langu mwenyewe la kuzaliwa, sio kusema kwamba yeye kama msanii au kama mtayarishaji wa mziki kwamba alinichagulia jina la kisanaa. Haitham ni jina langu na Kim ni jina ambalo nilikuwa nalitumia before. So hakuwa na power yoyote ya kuingia kwenye social media zangu. Kwenye swala la Twitter, Facebook kwa sasa hivi haijakuwa confirmed kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia email as kama inavyokuwa inajulikana email ya MJ Records. So still bado nipo kwenye process ya kubadilisha accounts zangu, na kama nitakuta basi atakuwa amezichukua, amefuta, amefanyaje, it's not bad. Naweza nika start again nikafungua page yangu na mtu akaelewa. Sikia neno kwamba Haitham alishawahi kufanya kitu fulani, unatakiwa uje uniulize. Mimi naweza nikamwambia hapana, sijawahi kufanya, lakini ana force ukubali, labda you never know huyo mtu aliyemwambia labda yeye anamwamini kiasi gani. So unakuta anatumia njia gani ili kunifanya mimi niongee kitu ambacho labda yeye anakitaka. Kwa hiyo unakuta tena kipindi hicho sijatoa hata fulani na ngoma kama 30. Kwa hiyo ukiangalia kwenye screen unaziona ngoma zako zote zile, afu bado Watanzania hawajakusikia, yani wanakusikia labda kwenye hiyo fundi, sijui anakusikia kwenye Freedom ambayo sio project zako. So kile kitu kinauma. Alafu unakuta sometimes unakaa siku nzima, usiku mzima haulali, una rekodi, alafu mtu anafuta kwenye mafaili, akishafuta zinaingia kwenye recycle bin. So pale anaweka delete, alafu anabakisha yes or no, kwamba akiweka yes ujue kwamba mzigo umefanyaje, umeisha. So as anakaa hapo, alafu wewe umekaa hapa, nakwambia haya, nataka kujua ulikuwa na nani katika mtu fulani, nasikia umedate naye. Wewe moyoni mwako unaweza kumwambia hapana, na kweli ukiangalia hapana, labda ni mtu tu ameamua kujibrag, kwa sababu sio kila mwanaume wewe utakuwa naye, either ulimit naye tu hivi mkawa mna chat ile ki romantic, lakini hamjawahi kukutana kimwili. So yeye anakuforce kitu useme kwa sababu yeye anataka wewe useme. So anakuwekea yes or no, afu kimwambia mimi sijawahi kuwa naye, unazingua eh. Kwa hiyo anachezesha ile mouse, unaona kile kiaro kinaenda yes, unaona mama, mama, ngoma zangu mimi zinafutwa. So ili kuprotect mziki wako na kuprotect nguvu yako na time yako, unaona bora tu jibu yes. Unaambia hey, yes, kila kitu utajibu tu yes. Mwisho wa siku kafaidika alichotaka kukijua, baadaye akaanza oh, kwa sababu nimeshakujua nachotaka sasa hivi kwanza kata hiyo line. Alichukua simu akatoa line akaivunja, kwamba kuanzia sasa hivi nataka uwe na namba mpya, na namba nakutafutia mimi, na nataka nijue hata kama umepata shilingi fulani, umepata shilingi fulani, nataka nijue umetoa wapi au imekuwaje. So ukawa unaona maisha ni very complicated, kwamba jamani, na maana katika management uongozi huu sawa, ngoja nivumilie. Na mtu unajikuta unavumilia kwa sababu ukisikia MJ labda mimi nikiondoka MJ, unajua mtu wa nje bwana akisikia MJ anakuwa hivi, lakini sasa hivi I think Daxo ameiwekea image mbaya kwa sababu kila mtu, hata mi mwanzo for real, for real kabisa, yani kabla sijajua all this stuff kabisa, nikisikia MJ yani natamani hata nisipoajiriwa basi niwepo tu yale mazingira, hata nakutana na watu ambao wako MJ Records, yani nilikuwa natamani. Lakini sasa hivi hata uniambie eti nirudi, sirudi hata kwa fimbo. So nimeondoka MJ Records siku ambayo ile post yake tu alipost Instagram kwamba hawa wasanii mimi nimeacha kuwasimamia. Opportunity kwanza zilikuja nyingi. Yani mwenyewe mpaka nikashangaa sema hii ina maana opportunities zinakuja nyingi kama hivi. Kwa hiyo nikaona okay, oh, still I have time, na watu wanaona kipaji changu, wanathamini kipaji changu, kwa sababu pia tushawahi kupata malalamishi tofauti tofauti kwa baadhi ya mapresenter, mapromoter ambao wanaandaa events, wanamwambia Daxo bwana, tunahitaji wasanii wako waje. Daxo anaweza kawajibu dharau, au wasanii wangu bwana, sasa hivi mnataka mwafanyishe show za bure, wasanii wangu sasa hivi na brand. Yani anawajibu vitu ambavyo unajua huyu mtu yani anakwambia kabisa bwana Kim bwana, meneja yako mimi simuwezi bwana, jibu dharau. So sometimes labda kwenye interview unaweza wewe ukaconfirm na presenter. Mimi nakuja bwana kesho kwenye interview, unampigia simu meneja, anambia bwana meneja, hapa naenda labda kwenye interview, labda unajua kuna interview zingine ziko mbali na maeneo ambayo labda wewe unaishi, usafiri labda unakuta labda 20,000 au 25,000. Kwa wewe ile haraka haraka huwezi kuafford, kwa sababu ukiangalia unategemea mziki, mziki ukulipe. Unamwambia yeye, anakwambia kwani hiyo interview nimekutafutia mimi? Nikianza na Daxo Chali, kwanza Mimi nimwambie labda afanye mziki mzuri tu kwa sababu anaweza kuproduce, ni mtu ambaye anaumiza sana kichwa kutengeneza kitu kizuri, kufanya mawazo tofauti na watu wanavyofikiria. So aendelee kufanya vitu vizuri, aachane na personal life ya mtu, kwa sababu leo alitumanage sisi, kesho atamanage wasanii wengine wa kike. Hawezi kumanage mlokole kamtoa hapa, sijui kwamba ni decent, eti hajawahi kupitia life hii, hajawahi kupitia life hii. So aachane na background ya mtu, personal life ni mtu kumuelewesha tu kwamba bana hivi na hivi na hivi, lakini kucontrol it's not something good. Kwa hiyo yeye afanye mziki mzuri, afanye kitu kizuri. Na Nini labda nimwambie akaze, kwa sababu Nini ni mdogo sana. Kiniweka mimi na Nini, Nini ni mdogo. So ana still ana time na
Sorry, situation yake kwa sasa hivi baada ya hii situation, yani yuko vipi, yuko wapi, na ndo umalizie na ushauri.
Kwa sasa hivi Nini, mimi nimeongea naye last time, yuko Dodoma, yuko na dada yake mkubwa, ameenda kupumzika tu ku stress out, kwa sababu hivi vitu vilitokea mpaka vika distract hadi familia. Unajua, kwa sababu Daxo naye pia alikuja aka distract mpaka familia ya Nini. Kama unakumbuka Nini alifiwa na babake mzazi, lakini Daxo alikuwa haoneshi ushirikiano mzuri na familia yake Nini, kudhihirisha kwamba mimi ni mtu ambaye namsimamia Nini, ngoja ni support katika hili. So wazazi walipanic mwisho wa siku mpaka wakaanza sasa kuingilia sasa mziki wa Nini na vitu kama hivyo. So Nini sasa hivi yuko Dodoma, ameenda kupumzika, ipo na dada yake. Lakini kwa nilivyoongea naye amesema this week atarudi Dar, so yeye mwenyewe ataendelea na mziki kwa sababu anapenda kufanya mziki. So sijajua yeye kwa upande wake connection zake kimziki zimekaaje, labda na watu anawasimamia au labda anafikiria kufanya nini ya, ila tu anavyoniambia mimi kwamba atafanya mziki na ataendelea kufanya mziki. Na kikubwa cha kumshauri tu akaze na abaki na msimamo wake ule ule ambao kama anajua alipitia MJ akapitia hiki na hiki na hiki, asije tena karudia the same mistake. So akaze kwa sababu kiangalia ni mdogo na challenge ni nyingi. Mimi nishapitia vitu vingi mpaka kufikia hapa, so najua in and out. Yeye amekaa MJ Records almost mwaka mmoja, na kwa sababu Nini hakuwahi kujulikana kwenye sanaa yoyote, Nini ameanzia kutoka yuko MJ Records, tofauti na mimi. Mimi kabla sijaingia MJ nishapitia kwenye videos, nishapitia kwenye umisi, so nishakutana na watu tofauti, then baadaye ngaja kukutana na MJ. So akaze kwa sababu changamoto ni nyingi nyingi sana sana. Kwa hiyo asipotumia akili yake kuna mawili, anaweza akapanda au akashuka. Cha kumwambia boyfriend wangu, labda nimshukuru kwa support yake, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa nafikiria kupata mwanaume ambaye ataheshimu kazi yangu na yaani atathamini, kwa sababu kama yeye angekuwa ndo mtu wa kwanza kuniambia usifanye mziki, sitaki kukuona unafanya mziki na nini, leo hii mimi nisingesikika kwenye media wala nisingeonekana kwa mashabiki. Lakini ni mtu ambaye anachangia kwa asilimia kubwa sana kunipush ili sanaa yangu iweze kufika sana. Mpaka sasa hivi hata hapa yenyewe nipo naye, so ni mtu ambaye ana support yani popote ambapo mimi nipo. Labda otherwise kama ana kazi yake, kuna sehemu anaenda kwenye kazi, kwa sababu yeye ana deal na tattoo, anachora tattoo. Na cha mwisho kwa mashabiki zangu, waachane na drama. Unajua, afu kitu kingine, huwezi kumtrust mtu ambaye humjui, kwa sababu unakuta kuna mwingine anamtrust Daxo kwa sababu hajui, mwingine anaweza akawa akaongea tu kwa namna tofauti. Kwa hiyo waachane na drama zozote kwamba ilikuwa ikawaje, yes or no, wa support tu muziki mzuri, kwamba okay, Haitham amefanya kitu kizuri, wana support. Daxo ameproduce ngoma nzuri, wana support. Na muziki unaendelea kuishi. That's it. Kwanza kabisa mimi ningependa kuwashukuru sana sana mashabiki zangu kwa support yao walionionyesha tangu natoa Fulani, Playboy, wameendelea kunishika mkono. Nimeona watu wana request kwenye blogs tofauti, watu wana request, wanatoa habari, wana promote ngoma, wana post cover, wanafanya nini. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa support yao sana sana, kwa sababu wao ndio wanamfanya HaithamKim anasikika, mashabiki, media zote, nawashukuru sana kwa support yao. Wasiache kunisupport kwa sababu tu eti mtu fulani amesema hivi au kwa sababu hivi. Kitu kizuri kinaonekana na watu wana support good music, so support yao muhimu. That's it. Natikisika nimelewa walai, njoo karibu kichelewa bye bye. Hey, I wanna dance with somebody, I wanna dance with somebody. Hey, hey, leo nataka cheza na fulani. Hey, hey, leo nataka cheza na fulani. Yo, it's HaithamKim For more information unaweza kunicheck kwenye Instagram page @HaithamKim, unaweza kupata details zote. Pia kwenye Instagram account yangu pale kuna sehemu ambayo kuna contact, unaweza ukani contact. Pia kama una chochote cha kunishauri, chochote cha maoni au anything, unaweza ukani DM pia, kwa sometimes najibu message. So unaweza ukanicheck na kila kitu kinakuwa poa @HaithamKim. Yeah.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumechizika. Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.